Kwa nini unamtesa? Eh? Fire! Ongeza moto. Ongeza moto. Ongeza moto. Ongeza moto. Ongeza moto. Ongeza moto. Maumivu ya tumbo. Maumivu ya tumbo, maumivu ya kichwa. Kila mzigo waliobebeshwa leo mnauondoa kwenye maisha yake. Leo mnauondoa, sogea hapa mbele, sio kama mtoto. Leo mnauondoa kwenye maisha yake. The name of Jesus. Mateso yote kwenye mahusiano kuanzia leo yanaisha. Ana watoto wangapi? Mmoja. Baba tofauti au baba mmoja. Kuanzia leo na kufungua maisha yako. Fungua nyota yako. Fungua nyota yake. Achia nyota yake. Achia nyota yake. Kwanza kuna nyota ya netball. Mmechukua, mnatumia netball. Takiwa awe mcheza netball mzuri. Mmechukua nyota yake, mmechukua biashara. Mmechukua elimu, nyota ya kusoma. Mmechukua kila kitu kwenye maisha yake. Haya, rudisha. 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 Na yeye mliyemchukua na mrejesha. Sofia. Njoo, Sofia. Njoo, Sofia. Njoo. In the name of Jesus. Njoo. Kama hii unajua imeshakushika. Yuko kwa mkono.
Anakimbia, anakimbia,
Funga mlango, funga mlango.
anakimbia.
Njoo. In the name of Jesus. Fire, Holy Spirit. Kwa nini namtesa huyu binti? Fire! Holy Spirit. Nyota yake mlioiba, maisha yake mliochukua, ninarudisha uhai. Narudisha uhai. The mighty name of Jesus Christ. Fire of the Spirit. Umemtesa huyu binti muda mrefu. Muda wake wa kufunguliwa umefika. Eh? Muda wake wa kufunguliwa umefika.
Bado sana, bado bado sana,
Eh? Bado. Umefanya nini kwenye maisha yake?
vingi.
Cha kwanza ulichofanya.
Cha kwanza mimi sipendi apatane na babake,
Babake amlaani.
yaani asimpende maisha yote.
Cha pili, umefanya nini cha pili? Sema haraka.
Ana nyota kali, ana nyota kali sana
Eh? Nyota kali. Nyota ya nini?
ya kila kitu, kuanzia elimu mpaka
Cha kwanza, nyota ya kwanza.
ndo naifanyia mimi kwenye mambo yangu ya uganga mimi.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Eh? Eh?
Shangazi yake.
Eh. Nilisema ni mwanamke. Nilisema na ni mwanamke. Cha pili nini? Nyota alionayo. Eh? Cha pili nini? Eh? Nyota ya biashara. Natumia nyota ya biashara. Namba tatu, uwezo wa kuota ndoto zikawa kweli. Natumia kwenye uganga kuagulia watu. Kuanzia sasa muda wako wa kufunguliwa umefika. Namtoa kwenye kilinge ulikomweka. Naona umemweka kwenye chungu, umefukia kwenye kaburi, umemfunika. Nafukua udongo, namuita toka kwenye chungu, napasua chungu, naita jina lake Sofia. Njoo! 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 Toka kwenye chungu, toka kwenye kilinge cha mganga. Njoo kwa jina la Yesu. Njoo kwa jina la Yesu. Njoo kwa jina la Yesu.
Sofia, njoo! Nikifikisha tatu utakuwa umefika. 1, 2, 3, njoo! Asante Yesu. Haya, wewe uliyekaa ndani yake, muda wako umefika. 1, 2, 3, ondoka. Come out. Toa kila kitu kwenye maisha yake. Come out. Toa kila ulichoweka ndani yake. Mighty name of Jesus Christ. Come out. Jesus mighty name. Jesus mighty name. Come out. Come out. Kuanzia sasa, Sofia, umerudi kwenye mwili wako, umerudi kwenye maisha yako. Nyota yako haitatumika tena. Huyu mganga aliyekuwa amekushika tunamwachia adabu. In the name of Jesus. Deliverance. Sofia, njoo! Amka. Sofia, amka. Basi, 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 basi. Habari yako, unaitwa nani?
Naitwa Sofia Sani.
Unaitwa Sofia Hassan. Leo ni mara yako ya kwanza kufika hapa kanisani.
Nangu kwanza ndio.
Nini kimetokea?
Kiukweli sielewi kimenikuta nini, ila nikopo nahisi nipo sehemu yenye giza hivi.
Sehemu ya giza.
Sioni chochote, ila kadri nilivyokuwa nazidi kukaa kama kuna mtu nyuma alikuwa ananifukuzia hivyo, afu mimi nilikuwa mbele sana.
Huoni chochote.
Baadaye nikaona tu mwanga, afu yule mtu ananiambia umenikimbia, umenikimbia, ndio hivyo.
Huyo mtu aliyekuwa anakuambia hivyo umemfahamu ni nani?
Nimemwona kwamba ni mwanamke kavaa kaniki nyeupe na kichwani kavaa kitu kama kitambaa chekundu, lakini sura sijaikumbuka.
Sura yake hujaikumbuka. Sauti hujakumbuka.
Sauti kama inakuja, lakini
Kama ya nani? Ni sauti ya mama au sauti ya shangazi? Unaweza kutofautisha hapo kati ya mama na shangazi?
yani kama
Una shangazi yako ni mganga? Ni mganga wa kienyeji.
ni mganga kienyeji ndiyo.
Okay. Sasa ulipotoka kwenye ule mwanga ulisikia unaitwa au nini kilitokea baada ya hapo?
Nilisikia naitwa,
Ulisikia sauti kama ya nani?
nilisikia sauti kama ni ya mwanaume ananiita Sofia njoo,
Anakuambia Sofia njoo.
Sofia njoo. Alafu huku kipindi hicho huku naitwa, huku nyuma mtu pia ni ananikimbiza.
Lakini mwisho wa siku ukawa umetoka.
Baadaye ananiambia wewe umenikimbia, nikanyoshea kitu kama kidole, wewe umenikimbia, afu nikaona mbele, yani nikaona mwanga mbele vu, ndo nikashuka.
Yesu ndiye aliyekuwa anakuita kupitia sauti yangu. Kuanzia leo maisha yako hayatakuwa ya mateso tena. Uokoke, umpokee Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Uko tayari? Maana umeteseka muda mrefu. Ni wakati wa kuwa huru sasa. Unanisikia binti yangu?
Ndio.
Yes, ni wakati wa umeteseka kwa muda mrefu sana. Muda wako wa kufunguliwa umefika. Masomo yako ilikuwaje?
Nimesoma
Umezuiliwa kusoma. Unapenda biashara?
sana.
Hauna biashara sasa hivi. Kila unachojaribu kinaharibika.
Yaani nikipata hela hata
Ulikuwa unapenda michezo kama netball, kucheza mpira. Ulikuwa unapenda? Ulikuwa unapenda sana
nilikuwa napenda netball, nilikuwa nachezea GS na football pia.
netball, ulikuwa unacheza GS. Wakati naanza kumwombea nilisema amechukuliwa nyota, amechukuliwa uwezo wa kucheza netball, inatumika Ufaransa. Mungu amekukomboa leo. Mpokee Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako na utaona nuru kwenye maisha yako. Haleluya. Nakupa muda wa kupumzika ili utafakari vizuri.